Kidogo nikupigie. Hey, mzee wa maguruwe.
Ah, mimi sasa unaona watu wananijua huku. Mimi hata nataka sasa niwanie MCA.
Eh, na maguruwe ziko aje?
Nguruwe ziko mzima hata zimenona nona. Naona hata nikitoka kuangalia hapa ndani.
Ndio naona.
Sasa unajua inataka niuze zile ndogo ndogo.
Mhm.
Kilo 50 hivi.
Na niko na darasa, naomba tu tunaweza enda tukiongea.
Ah, tena tukiongea.
Eh.
Ah, sasa
Sasa maguruwe unapima nyama?
napima nyama nguruwe kama kawaida, pork meat. Watu wanaipenda sana.
Eh, pork meat na inakuanga nyama ambayo ni tamu sana. Sasa tunaweza ongelelea mambo na bei.
Ah, mambo na bei hapa hata hatuwezi kosana. Unaona mimi hatuwezi kosana.
Mm.
Wewe hata naona nimekuona TV nikasema wewe na biashara mtu anaweza piga na wako kama unakaa msomi.
Mm.
Unakuwa mwalimu, si ndio?
Mi ni mwalimu hata niko na darasa, ningeomba tu tuweze kuenda tukiongea ili nisichelewe.
Ah, twende tu pole pole tuelewe mambo sasa. Unaona hizo nguruwe usiambie watu, wewe nakuuzia bei rahisi.
Mhm.
Nakuuzia tu thao moja kwa kilo 50.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sasa kuvunja biashara ni kuuzia watu wa nguruwe.
Mhm.
Na hatuwezi kosana kwa mambo mengine sasa.
Mm. Lakini kwa kilo nyama unapima na pesa ngapi?
Nimekwambia kilo hata unajua sasa sijui hata sasa sina kuuzia na thao, hata nikana kuuzia na kilo nauza na shilingi 10.
Kumaanisha nguruwe mzima unauza pesa ngapi?
Nguruwe mimi si nimekwambia wewe nataka kuuza tu kwa bei mzuri kwako, niuze bei mzuri. Wewe nakuuzia bei mzuri, bei soft. Wewe sasa unajua ni madam na kesho ni watoto wangu, nitaenda leta mtoto wangu kwa shule yako.
Ni kweli.
Sasa unaona?
Mm.
Haina haja tukosane kibei.
Mm.
Na siwezi jua kama kesho. Unajua sasa sina mtu, sinanga mtu kwa nyumba yangu, sina mtu. Mtu wa unaelewa?
Mhm.
Havi mambo ni yetu chini ya maji.
Mhm.
Unajua umeshinda ukipita pita hapo sasa nikaona takufa na ukwiro hivi karibuni na si vizuri.
He, mzee nguruwe, na vile nilikuwa nimekuheshimu.
Kwani nimekosea? Nimekosea? Usinipige. Kama nimekosea usinipige. Sawa? Sijakosea. Nimekosea? Lakini okay, twende basi, sitaki tuharibu. Ingawa nimekosea usinipige, mimi si mwanafunzi.
Tuonge mambo na nguruwe, unajua
Sasa wacha mimi nifike hivi na niangalie hiyo chakula ya nguruwe.
eh. Eh.
Sasa fika hapo kwa shule ufunze watoto, wafunze mienendo mzuri.
Mm.
Wacha mimi nifike niangalie chakula huko juu. Hiyo mambo sitaongea.
Tutaongea.
Naonekana.
Haya, kwa heri.
Kwa heri.
Haya, enda ufikirie hiyo mambo, tutaongea.
Haya.
Haya.
Have a good night. Ah, good day. Sawa?
Sawa.
Bye.
Bye.
God have mercy upon us.
Huyo mzee na yeye anakuwa na kiherehere. Acha tu niende.
Wah, na nimechelewa, niharakisha.
Na kamebarikiwa. Aka ni katoto ka shule lakini. Ni aje?
Poa.
Umebarikiwa. Unajua umebarikiwa. Unajua wewe, you have a bright future. You have a bright future. Fantabulous future. Ushaambiwa hivyo?
Eh,
Mimi sasa can see you have a bright future. Na bright future iko kwa shule. Bright future iko kwa mimi. Kuwa na mbaba. Mimi sasa mimi ni mbaba, niko na pesa nyingi sana.
ukiniangalia hivi, unaona kama niko na haja na pesa yako? Unanichelewesha, nafaa kufika shule.
Sasa utaki vile mnaenda mnasema kisha unaanza kuregret maisha yako ya baadaye. You don't have money and you don't want money.
Hapana.
Why you don't want money?
I don't want your money.
But me I want to give money.
I don't want your money then. I'm in need of money but not your money.
Utaongea hivyo. Na nyinyi mnaenda mnaanza kuregret, mnaanza kuregret. Mnaanza kuona hapa mnazurura zurura. Hii si mzuri na sasa nimekasirika. I'm very disappointed.
Sasa unakasirika kama nani? You're not my father, you're not my brother. Please, niache, nafaa kwenda shule nachelewa.
Hata umenikasirisha. Kwenda huko.
Ukasirike ai?
Naweza kupiga hata teke.
Ai, unangojea?
Mtoto huyu namsaidia hata kusaidia. Kanya ningampea nguruwe zangu angekula ashibe hata anone.
Usikie hata ni mama amenieka kwa nyumba, but nikufika nafika, niko karibu kufika kwa barabara. Hebu kiasi nitakucall babe. Kwani anaenda shule mpaka Saturday na mimi sikuanga naenda. Hebu nimuongeleshe. Sasa Joy, kwani unaendanga shule mpaka Saturday?
Poa sana. Eh, si wanasemanga twende. Mi hata huoni venye nimechoka, sisikii kwenda.
Ah, mi sikuanga naenda. Kwani ni must uende leo ni teacher mgani yako?
Sijui teacher
Cha Mary.
Eh, huyo.
Ah, hata huyo haufai kuenda.
So sifai.
Twende. Si ulikuwa uende kuona boyfriend yako? Toa hata hizi vitu twende.
Nilikuwa nataka kuenda. Hadi naweza toa. Ah, nasikia pia mi kuzitoa, hiyo shule imenichokesha.
Ah, wewe twende, zitoe twende.
Lakini acha kwanza tu niende shule. Unajua mzazi ameacha najua shule.
Haungeenda leo, ungeenda leo.
Sisikii, lakini acha kwanza nifike tu.
Ni sawa basi.
Sawa, we acha tutaongea.
Okay.
Sawa.
Ah, huyu na yeye anaenda shule mpaka Saturday na vile hata anaanguka. Hata mimi nikaone boyfriend yangu.
Wa, udemu wa piki.
Sasa babe,
Oh, babe poa. Mimi hadi sikuhug.
mbona tena?
Sasa umeniweka imagine from saa 1 hadi saa hii.
Babe, ni mama aliniweka kwa nyumba.
Yeah. Ona hadi unahurumisha huyu.
Imagine kuniweka ameniweka.
Lakini sijali, lakini sikuhug leo bado.
Sawa, hakuna shida.
Si basi tumedi ama unataka kwenda pia?
Okay, ni sawa.
Okay, sit down, my love. Babe. Ah, sasa si niambie mazuri, nilikuwa nakumiss walai.
Nimekumiss pia.
Walai. Sikia unapenda chocha.
Uko aje? Umekuwa aje hizo siku zote?
Mimi sijakuwa poa. Si unajua ukiwa mbali na mimi nasikia ni siko sawa. Kwa mimi sikukosa. Kuna haja nikudanganya.
But sasa niko hapa.
Uone hadi nimekuona nikanaona mara moja. Si ndio? Umekula?
Eh, niko sawa.
Wow, alafu usikii mimi niko njaa.
Twende tukakule.
Tunakula nini?
Unataka nini?
Wewe.
Wewe.
Walai. Okay mama, basi si twende hivyo kwa nyumba.
Sawa.
Mmoja choka.
Nimechoka.
Okay, tuondoke basi.
Na hawa wanafunzi hawajafanya usafi huku vizuri. Come, come. Sasa ni saa ngapi?
Ah, mwalimu, nimepatana na baba mwingine huko ndo amekuwa akinichokoza akinisumbua.
Baba mgani?
Mzee mwingine huko wa manguruwe.
Kwanza umevaa aje? Mbona umevaa uniform hivi, you are cluttering? Where is your socks?
Ah, but mwalimu, it's on a Saturday.
No, hata kama ni Saturday unafaa kuwa na school uniform. Who told you that? Skirt ya shule iko wapi? Na viatu?
Haikukauka.
Haikukauka.
Na viatu niliacha nje zikanyeshewa.
Go back home and wear your skirt, school uniform. Then you come back.
Mwalimu, please, it's on a Saturday.
No.
Can I please stay then? The other Saturday I'll come well dressed.
Ah, what is this? Give me.
I forgot them. They are not mine even.
Ni ya nani?
Ni ya rafiki yangu alikuwa amenipea nimshikie, tulipatana hivi kwa barabara, akanipea nimshikie nikasahau.
No, go home, go home, go home and ukikuja shule, ukirudi Monday ukuje na mzazi.
Lakini mwalimu, please, you know my mother the way she's strict.
No.
Ah, please mwalimu.
Ah, ah. Uende nyumbani on Monday ukuje na mzazi. Sawa?
Okay.
I think tumeelewana.
Sawa.
On Monday ukuje na mzazi.
Okay, fine.
Okay. Go back home.
Nadhani amenifurahisha mzazi wangu.
Hawa wanafunzi na wao. Lakini hawa wanafunzi wanachokesha Saturday. Yaani Joy anakuja mpaka na Bluetooth kwa shule. Na niliambia tu principal. Hii tuition ya Saturday inachokesha.
Mwalimu anadhani nimefurahia sasa, acha hata niende kwa bosi wangu. Acha nitoe hizi manguo.
Babe. Sasa leo ni unifunze kukimbia. Sinasikia unanishinda. Twende.